Masaa 25 Mstari wa 14.
Kuanzia mstari wa 14. Unaweza kukaa tu pastor, kaa kwa sababu nitakuwa nakustopisha.
Okay, anasema maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri. Aliwaita watumwa wake.
Akawaita watumwa wake. Maana huyu ni boss. Amen. Huyu ni bosi, aliwaita watumwa wake alipokuwa akitaka kufanyaje? Kusafiri. Akafanyaje?
Yes. Akaweka kwao mali zake.
Akachukua mali alizokuwa nazo akaziweka kwa hao watumwa wake. Na huu ni mfano wa Mungu. Mungu ametupa mali zake, ametumilikisha sisi. Anataka tufanye nini? Soma.
Akampa mmoja talanta 5.
Wa kwanza akampa talanta ngapi? 5. Wa pili?
Na mmoja talanta 2.
Mwingine akapewa ngapi? 2.
Na mmoja talanta 1.
Mwingine akapewa ngapi? 1.
Kila mtu kwa kadri ya uwezo wake.
Maana yake huyu bosi, huyu tajiri alipowaita wafanyakazi wake watatu, akachukua pesa, mali alizokuwa nazo akawapatia, na aliwapatia kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake. Hivi ndivyo Mungu alivyo. Mungu, niwaambia kwamba Mungu hawezi kukupa mali au fedha ambayo inakuzidi uwezo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo huyu tajiri ni mfano wa Mungu. Mungu ili akupe fedha, ili Mungu akubariki, akupe mali, lazima apime uwezo wako. Ndio maana huyu tajiri hakuwapa wote talanta tano tano. Mmoja kampa 5, mwingine kampa ngapi? 2, mwingine kampa 1, kwa kadiri ya uwezo wao. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namna ya kubariki, ukitaka Mungu akubariki zaidi ni kuzidi kuongeza uwezo wako wa kumjua Mungu, kumheshimu Mungu kwenye mali zako atakazokupa. Atakapoona una uwezo wa kumheshimu yeye kwenye yale anayokupa, na una uwezo kwamba hata kama akikupa vingi huwezi kumwacha Mungu, Mungu anazidi kukuongeza na kukubariki zaidi. Soma ikawaje matokeo yake sasa, angalia.
Anasema uwezo wake akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5,
Yule aliyepewa talanta ngapi? 5. Akaenda akafanyaje?
Akafanya biashara.
Akafanya biashara. Sifa ya utajiri, sikiliza, utajiri kama Mungu. Mungu anapokupa vitu waga hakwambii kwamba vitumie hivi. Mungu akikupa pesa, kuna sauti leo ushakusema kama anakwambia mwanangu, nimekupa 100,000 itumie hivi na hivi na hivi. Anakwambiaga? Hakwambii. Akikubariki pesa Mungu anakuangalia unaitumiaje. Mungu anapokubariki, anapokupa baraka, huwa hakuelekezi zitumie hivi. Ni wewe uwe mwenyewe uamue uzitumieje. Ukizitumia vibaya, shauri yako. Bwana asifiwe sana. Huyu tajiri alipapa zile talanta. Tuchukue mfano, Bwana asifiwe sana. Nataka tuchukue mfano kama kila talanta moja tuzibadilishe kuwa hela. Amen. Yaani tuchukue mfano kama ni hela. Tuashumu kwamba kila talanta moja thamani yake ni 10,000. Amen. Maana huyu aliyepewa tano ni ngapi? Ni 50,000, si ndio? Si ndio jamani? Si ndio jamani? Aliyepewa 2 ni shilingi ngapi? 20,000. Sawa? Aliyepewa 1 ni shilingi ngapi? 10,000. Ikawaje? Soma.
Akafanya biashara nazo,
akafanya biashara,
akachuma faida. Talanta nyingine 5.
Yule wa kwanza alipopewa zile talanta 5 hakuambiwa azifanyie biashara, ila yule tajiri alimpatia tu aone huyu jamaa atafanya nini, atazifanyia nini. Alipopewa zile talanta 5, yule jamaa akasema sasa hizi ili ziweze kuongezeka, hebu nifanye biashara. Jamaa akaanza nini? Biashara. Alipofanya biashara, zile talanta 5 zikazaa zingine ngapi? 5. Manake alipewa shilingi 50,000, si ndio? Akazaa nyingine ngapi? 50,000. Akawa na 100,000. Sawa jamani? Tuko vizuri kwenye mahesabu? Wa pili akafanyaje?
Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachukua nyingine 2 faida.
Hata yule aliyepewa ngapi? 2, ambao ni shilingi ngapi? 20,000, akazizalisha. Unaona? Akafanyia biashara zile pesa, akapata zingine ngapi? 2. Wa mwisho sasa tuone.
Lakini yule aliyepokea moja Alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake.
akafanyaje? Yule jamaa aliyepewa shilingi 10,000, aliyepewa talanta moja. Jamaa alipoona akapewa ile talanta moja, akaamua kuchukua ile talanta akafanyaje? Akaificha. Na huu ndio mfano wa watu wengi sana waliopo kanisani.
Mungu anawabariki fedha, alafu zile fedha mnazificha. Unashangaa umeificha pesa, badala uizalishe, kila siku unachomoa kidogo kidogo, unachomoa kidogo kidogo, unachomoa 5,000, unachomoa 10,000 kesho, kesho kutwa siku mtoto anafanyaje? Umechomoa, unashtukia ile pesa yote ime. Haleluya. Nini matokeo? Nini kilichomkuta? Angalia kilichomkuta. Na hivi ndivyo Mungu huwa anafanyaga kwa watu wanaofuja tumia pesa ovyo ovyo. Angalia matokeo yake. Akasemaje?
19 anasema, baada ya siku nyingi, akaja bwana wa watumwa wale,
Baada ya siku nyingi yule tajiri akarudi.
Akafanya hesabu nao.
Akawaita sasa ili aone ile pesa waliifanyia nini.
20. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5.
Akampatia zingine ngapi? 5. Maana huyu alizalisha. Amen.
Amen.
Angalia kilichomkuta baada ya kuizalisha. Kilimkuta nini?
Akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama, talanta nyingine 5 nilizopata faida.
Bwana, umenipa 5, tazama nimezizalisha
Bwana wake akamwambia, Vema, mtumwa mwema, na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi.
Akamjibuje? Vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka Nisikilize, hii ndio kanuni ya Mungu. Yule tajiri alipoona yule jamaa akazalisha ile fedha, akamwambia, kuanzia leo, kwa kuwa nimekupa pesa na umeizalisha, nimekupa talanta na umeizalisha, kuanzia leo, kwa kuwa umekuwa mwaminifu kwa madogo niliyokupatia, maana nilikupatia vitano tu, ila umeniletea vingine faida.
Yes.
Kwa hiyo nitakupa vingine vingi zaidi ya vile vitano. Hii ndio sifa ya Mungu. Mungu akiona Mungu akikupa baraka yoyote, amen, Akikupa baraka yoyote, alafu ile baraka ukaizalisha, sawa jamani?
Amina. Amina.
Ukaizalisha, ukaiongeza, manake atazidi kukupa mengi zaidi.
Hallelujah.
Mungu huwa anaanza kumbariki mtu kwa madogo. Usifikiri kama kuna siku Mungu ataanza kubariki milioni 100 ikiwa hajaanza kukupa shilingi 10,000. Anaanza kukupa hiyo 10,000, unaona ni ndogo. Mungu akiona wewe ni mwaminifu kwenye hiyo shilingi 10,000, una uwezo wa kuigawagawa. Hii iende hapa, hii ni sadaka, hii ni fungu la 10, hii ni hapa, hii ni hapa. Mungu akishaona una uaminifu kwenye madogo, anazidi kukupa mengi zaidi. Naeleweka vizuri?
Amen.
Naeleweka vizuri?
Amen.
Naeleweka vizuri? Mungu umelima shamba lako, Mungu amekubariki shamba, alafu baada ya mazao yametoka, hata kama mwaka hajatoka mengi, lakini hata kama yametoka machache, yale yale machache, unasema hii ni fungu la 10, nitampelekea Mungu, hii ni limbuko, si ni nini, hii nitafanya hivi. Ukiweza kuvibudget vizuri, Mungu atazidi kubariki shamba lako zaidi. Sio Mungu anakubariki shamba alafu hata fungu la 10 utoe. Anakubariki mahindi, umevuna mahindi debe 5, unasema debe 5 hizi nikitoa fungu la 10 mbona hazitanitosha? Na ukisema hivyo, na kweli Mungu hakupi, hakuongezi zaidi. Umefanya biashara, umepata 20,000. Kwanza hii 20,000 kweli, sasa nikitoa fungu la 10 jamani, 2,000 sitakuwa nime, no, hiyo ni ya Mungu, mpe. Ukiwa mwaminifu kwa madogo atakupa mengi zaidi. Wa pili akafanyaje?
Ile ya kwanza akasema,
Sio Mungu anakupa pesa unaanza, nilikuwa na siku 5 sijala nyama, nilikuwa na siku ngapi sijala wali, nilikuwa viatu vyangu vimeelekea kuishaisha, nilikuwa na tunguo tuchache, nilikuwa na, unajitukia ile pesa yote ime Haleluya. Mwingine umevuna zako mazao yako, umevuna ngano, umevuna nini, umeenda kuyauza, umepata labda milioni 1, milioni 5. Ile pesa unachatukia yote imeshaisha. Ukiangalia umeitumia kufanya nini? Hakuna cha maana. Bwana asifiwe sana. Tatizo watu tukishapataga hela, yani akili zinavurugika. Na ngoja niambie, pesa inavurugaga akili, mimi nakwambia ukweli. Na maana naambia hivi, kabla pesa, ukijua kama kuna pesa naitarajia, labda una mazao yako, una labda gunia 5 za mahindi, unasema hizi gunia 5 nataka usiende kuziuza ikiwa hujapanga kwamba nikipata ile fedha. Yaani ikiwa fedha uipigie mahesabu kabla hujauza nini hayo mahindi. Haleluya. Haleluya. Ukijua kuwa debe moja bwana ni 100,000, chukua mfano ni 100,000, maana yake debe 5 ni laki ngapi? 500,000. Kwa hiyo nasema hizi 500,000 kabla hujaenda kuuza yale mahindi, jipigie mahesabu kwanza. 100,000 nitafanyia hiki, 100,000 nitafanyia hiki, shilingi kadhaa nitafanyia hiki.
Halafu ndio uende ukafanyaje? Ukauze. Ukienda kuuza hujafanya mahesabu, my friend, unashangaa ndani ya siku moja ile 500,000 yote. Bwana asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe. Hivi nieleweka vizuri? Unaelewa vizuri? Kwa hakikisha pesa kabla hujaipata ipigie mahesabu kwanza. Kwa mfano, sijajua huku kama kuna watu walioajiriwa. Kwa mtu aliyeajiriwa, ukitaka ufanye mahesabu baada ya kupata pesa mkononi, ndugu yangu, utajikuta ndani ya siku moja imeshaisha yote. Ukijua kuwa mwisho wa mwezi napokea mshahara labda 100,000 au labda 500,000 au 1,000,000, inatakiwa kabla hiyo tarehe ya kulipwa mshahara haijafika, tafuta daftari, anza kufanya mahesabu. Shilingi kadhaa nitaiweka hapa, shilingi kadhaa ni fungu la 10, shilingi kadhaa nitaweka akiba, shilingi kadhaa nitanunua labda kitu fulani, shilingi kadhaa labda nitanunua labda ni sare za watoto, shilingi kadhaa ni hivi, hii ni hivi, hii ni mchango wa kanisani. Ukishapangilia ile fedha ikija mikononi mwako, huwezi kuitumia ovyo ovyo. Haleluya. Huwezi kuitumia ovyo kwa sababu umeshapanga, umeshapiga mahesabu kwamba kili hii hapa itaenda hapa, hii itaenda hapa, hii itaenda hapa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo namna ya kwanza, mbinu ya kwanza ya kujikwamua kiuchumi ni kila pesa ambayo Mungu anakupa kabla hujaitumia ipigie mahesabu kwanza. Amen. Haleluya. Unafanya biashara labda kwa siku unaingiza shilingi 10,000. Amen. Kanuni ya mafanikio iko hivi. Kama kwa siku unaingiza shilingi 10,000 kwenye biashara yako, amen, ni makosa. Ngoja niambie wafanya biashara, mko hapa? Kuna watu wanafanya biashara hapa? Nipungie mkono kama mfanya biashara. Wewe ni mdogo mdogo, hata kama unauza nyanya, wewe inua mkono. Na hiyo ni biashara. Haleluya. Wafanya biashara mnisikilize. Kanuni ya kifedha iko hivi. Kama kwa siku kwenye biashara yako unapata faida, nazungumzia faida, sawa? Acha mtaji, faida ya shilingi 10,000. Kama faida yako ni shilingi 10,000, haitakiwi ile shilingi 10,000 uirudishe yote kwenye biashara. Ni makosa makubwa. Ile 10,000 inatakiwa uigawe, uchukue sehemu, chukua hata shilingi 5,000, 5,000 iweke akiba, itunze. Nitakwambia mahali pa kutunza. Hatutunzaji akiba ndani. Ukitunza akiba ndani, hata ukisikia kichomi kidogo ushaenda kuichomoa.
Sio ipo karibu.
Bwana asifiwe sana. Ukitunza akiba ndani kwenye nyumba yako ambako ukigeuka hivi unaiona, hivi unaiona. Haya macho haya macho. Yaani ukipita kona ukakuta kuna kagauni kazuri, utaanza kuwaza kale ka akiba nimekaweka nikakachukua ninunue nini? Hii gauni nimeipenda. Akiba hatutunzaji mahali ambapo tukigeuka hivi tunaiona, hivi tunaiona. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana sasa hivi tupo kwenye dunia ya sayansi na teknolojia. Haleluya. Kuna mabenki, kuna makampuni ambayo yanayotunzia watu fedha. Ukiweka kwenye haya makampuni, maana yake kwanza wanakupa masharti kuitoa labda mpaka iwe imekaa kuanzia miezi 3, sawa, au miezi 6 au mwaka mmoja. Kwa hiyo unajikuta unakuwa unaiwekea nini akiba zako. Ukipata 5,000 unatuma, ukipata 10,000 unatuma, ukipata 20,000 unatuma. Na watu na kampuni kama hizi zinakuwa na utaratibu, huwezi tu kwenda kuchomoa tu muda wote unaojisikia. Bwana asifiwe sana. Hii inakujengea nidhamu ya kutumia pesa vizuri, huwezi kuitumia tu ovyo ovyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwanza unajua ukishaweka kwenye mabenki pesa au akiba zako ukitunza huko, au kwenye makampuni ya fedha ukitunza huko, kwanza hata kama umeona sio kitu gani, sio kizuri, sio kifanyeje, kwanza unaanza kuwaza mpaka niweke vocha, nianze kuwapigia simu, nianze kufanyaje, sijui nitumie pesa nifanyaje. Yaani kwanza inakutia uvivu. Kwa hiyo ukuta ile pesa ipo salama kuliko unachukua pesa unaweka chini ya kitanda, ukiinua tu kidogo godoro ushaichomoa, ishaisha. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Naeleweka jamani? Najua kuna watu nawagusa hapa, unaweka pesa kwenye nini? Unachomeka, unashangaa umeweka leo, unasema hii labda nitaitoa mwezi ujao. Unashangaa kesho ushaitoa. Haleluya. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe.
Amina.
Kwa jambo la kwanza ni kuzalisha kila fedha ambayo Mungu anakupa. Jambo la pili ni kuwa na budget.
Kuwa na budget. Nataka nikufundishe sasa namna ya kufanya budget. Amen. Amen. Sikiza hii sentence. Utaanza kuona mabadiliko ya uchumi wako siku ambayo kila pesa ambayo inapita kwenye mkono wako, kabla hujaitumia unaipigia kwanza mahesabu, unaigawagawa. Amen. Andika hapo chini, andika budget chini hapo kwa herufi kubwa kabisa, andika budget. Andika budget. Alafu nikuelekeze unaigawaje budget. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Umevuna mazao, umeenda kuuza mazao yako, umepata milioni 1 au milioni ngapi au laki ngapi, ile pesa unaifanyaje? Unaigawagawaje ili usiharibu? Amen. Amen. Haya, tuanze mfano. Andika chini yake, baada ya kuandika bajeti, andika chini, mstari chini, andika 100,000. Tuanze na 100,000. Namna ya kuigawa 100,000. Labda ukipata 100,000 unaigawagawaje? Andika chini hapo 100,000 tunaigawaje? Ushaandika 100,000? We sio mpaka andike kwa maneno, wewe andika 1005 005, alafu nikuelekeze unaigawaje. Chini yake andika 10, alafu weka asilimia. Sema kama asilimia. Asilimia. Nakafahamu? Okay, andika sasa hizi. Alama ya asilimia ni yaani unaandika 10, sawa? Sawa? Alafu kata kamsarika hivi kamlalo. Alafu weka kaziro huku chini na kaziro kingine huku chini. Umenielewa jamani? Bwana asifiwe sana. Hii ni ya hivyo hivyo. Unakaweka unaandika hivi. Bwana asifiwe. Inabidi niwe mwalimu sasa. 0 sawa, alafu hivi. Umeona? Kaziro kanakuwa upande wa huku, kingine kanakuwa huku. Bwana asifiwe sana. Alafu weka kamstari mbele kadogo.
10.
10% ya hiyo 100,000 ni shilingi ngapi? 10% ya 100,000 ni shilingi ngapi? 10,000. Sawa? Kwa kwenye 100,000 andika mbele sasa kwenye 10, andika 10. 10,000. Yaani kwenye 100,000 andika 10,000 1004, 10,000, alafu mbele yake andika zaka. Sawa? Zaka. Umenielewa jamani? Nimeeleweka? Haya, kwenye mstari wa chini. Mstari wa chini andika 50%. Maana nusu ya 100,000, si ndio? Nusu ya 100,000 ni ngapi? Ni shilingi ngapi?
50.
50,000. Sawa. 50,000 andika mbele. Mbele andika matumizi ya nyumbani. Yaani humo kuna chakula, humo sijui kuna nini, humo kuna nini, vyote vyote humo.
Kimkongojo hivi ukishika kafimbo unaangusha matatu manne, unapeleka sokoni, unanunua machungwa, ushapata chakula. Usubiri tena ndugu zako, watoto wako kwanza kuwalaani, nitawalaani, unawatisha, nitawalaani, msitumia pesa. Wewe ulipokuwa na nguvu ulifanya nini? Bwana asifiwe sana. Unajua kuna laana zingine wazazi watamka sio kama zinawakera watoto wao, haziwafikii. Kuna laana zingine hata ukitamka Mungu mwenyewe, kwa sababu alikujua ulipokuwa na nguvu, wewe ulikuwa unafanya nini? Mungu alipokupa nguvu ulifanya nini? Ulikuwa unakaa tu, upo upo tu, ujiandae. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani sasa hivi ukiwa na nguvu, usifikirie kama utakuwa na nguvu miaka yote. Unaweza ukaugua hapa mama, hata kama una nguvu za kulima hapa. Unaweza ukaumwa leo, mwakani usilime. Usiweze kulima tena. Miguu ikaharibika, huwezi kwenda shamba tena. Muda ambao una nguvu, jiandae kwa ajili ya kesho. Kesho ipo jamani, kesho ipo. Kwa hiyo jiandae kwa ajili ya kesho. Panda mazao ya muda mrefu. Ni hapo kuna ardhi nzuri, yaani nimeipenda hii ardhi. Naomba Mungu nitachukua ardhi one day, yaani siku moja tu tuje kununua ardhi hapa. Bwana asifiwe sana. Nina imani Mungu atanibariki pesa. Nitachukua eka ngapi hapa? Nipande matunda hapa. Alafu muone itakachotokea. Haleluya. Bwana asifiwe. Fanyeni hivyo, jiandae. Jiandae kwa ajili ya uzee. Amen. Walioko huko kwenye maajira huko, kuna watu ambao kila mwezi anapewa mshahara zaidi ya milioni 1 kila mwezi. Wengine zaidi ya milioni 5 kila mwezi. Lakini ukimuuliza una akiba ya shilingi ngapi? Hana. Anahisi ya kwamba ule mshahara ataupata mpaka milele, mpaka nikufa. Anafika muda wa kustaafu. Kuna wazee ambao mimi babangu mdogo anafanya kazi kwenye ofisi ya kuwasaidia wale wazee ambao wanakaribia kustaafu. Sawa? Ambao wamefanya kazi miaka yote, alafu wamebaki miaka miwili Amechanganyikiwa, alitumia pesa ovyo ovyo, alitumia pesa kwa anasa, akafanya matakataka yote, kila pesa alikuwa anakuja amebakiza mwaka mmoja astaafu, alafu anaanza kuomba ushauri, fanyeje, ufanyie nini? Unafikiri mwaka mmoja, kama mbele yako kuna miaka 20 ijayo, Mungu akupe miaka 20 inayokuja, unafikiri mwaka mmoja utakusanya pesa ya miaka 20? Yes. Kwa hiyo muda ambao una nguvu, Mungu amekupa nguvu, jiandae. Bwana asifiwe sana. Vijana wenye nguvu, vijana wenzangu nini? Usifikirie kama uzee uko mbali, uzee uko mbali. Uzee unaweza kutokea hata kesho. Kesho huu kibongo hapa amekuja katika, ushakuwa mzee tayari. Umenielewa vizuri? Ushakuwa mzee, ufanye kazi tena. Uingie shamba tena. Kwa hiyo uzee sio mpaka uwe na umvi. Uzee unakujaga kwa muda wowote.
Bwana asifiwe sana. Hiyo ni shilingi ngapi? 50,000. Usizidishe. Yaani kwenye 100,000 usitumie, usinunue chakula cha zaidi ya shilingi ngapi? 50,000. Ukinunua zaidi ya 50,000 umeshaharibu budget. Bwana asifiwe sana. Kama utanunua unga, alafu uzuri huku vyakula vipo vya kutosha, si ndio mzee? Yaani huku vyakula vipo vingi. Maana yake hizo pesa, hiyo pesa ambayo ungeweka kwenye nini? Kwenye chakula, unaitunza akiba. Amen. Haya, andika chini yake sasa. Chini yake andika asilimia 30. 30 alafu weka tuwe tu alama. Asilimia 30. Yaani andika 3 0 3 0 alafu asilimia 3 0, asilimia. Alafu weka kamstari mbele. Alafu andika akiba, akiba. Hii ni akiba asilimia 30. Maana hiyo ni shilingi ngapi? Elfu ngapi? 30,000. Yaani kwenye 100,000 hakikisha 30,000 unaiwekeza au unaingiza kwenye biashara. Sawa? Au unaizalisha. Maana kwenye 100,000 pesa ya kuzalisha ni shilingi ngapi? 30,000. Hiyo usile. Usinunue nguo. Sawa jamani? Usinunue maandazi. Hiyo izalishe, iweke akiba au ingize kwenye biashara. Naeleweka vizuri jamani?
Amina.
Naeleweka vizuri? Imebaki shilingi ngapi? Kwenye 100,000 tumeanza 10,000, tukaja 50,000, si ndio? Tukaja 30,000. Bado shilingi ngapi?
10,000.
Bado shilingi ngapi?
10.
10,000, si ndio? Ehe, maana ili ishe bado shilingi 10,000. 5 asilimia. 5 asilimia. Ehe. 5. Ambayo ni shilingi ngapi? Elfu ngapi?
5.
5,000. 5,000 hiyo ni sadaka. Andika sadaka na michango mingine.
5,000 ni asilimia 5 nyingine. Ili sasa uweke kwa ajili ya kusaidia watu, kumsaidia labda mama yako, ndugu yako amekuomba 5,000, amekuomba 2,000. Usizidishe shilingi ngapi? Kwenye 100,000 usizidishe shilingi ngapi? 5,000.
Weka akiba. Upo binti mahali hapa hujaolewa. Unakuta binti inafika muda wa kuolewa, labda anataka afunge harusi. Yaani kila kitu mpaka umchangie, kila kitu mpaka umchangie. Wewe ulikuwa unafanya nini?
Mpaka
Muda wote ulikuwa unafanya nini? Yaani achangie kwenye send off yake, achangiwe chakula, achangiwe maharage, achangiwe si nini. Yaani mpaka nguo ambayo ataivaa kwenye send off yake, anataka achangiwe hela.
Wanatia huruma. Wanatia huruma.
Bwana asifiwe sana. Hivyo kwa vijana wa kiume ninyi hapa ambao hamjaoa, kuna ambaye hajaoa hapo? Inua mkono. Wewe ndio umebaki. Anza kuweka akiba. Mwingine? Na huyo hapa. Anza kutunza mahari. Sio unamsumbua mzee, mzee, mzee sina mahari. Anza kuweka akiba leo. Tunza leo. Ndani ya mwaka mmoja miwili unashangaa umeshapata mahari. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Wow.
Huu ndio muda wa kujiandaa, kujipanga. Jipange, muda wa kujiandaa unaanza leo. Sio kwamba nikikaribia kuoa sasa ndo nitaanza kutafuta hela. Unaweza ukajikuta umekaribia kuoa ndo maisha yamekuwa magumu sana. Yaani huoni pa kuanzia wala pa kuishia. Unashtukia mpaka unapiga miaka 30 hujaoa. Inaenda mpaka 40 unawaza sina hela, kila mwaka sina hela. Wanaosemaga hatuna hela mpaka inafika miaka 30 40, sio kama hawana hela, hawajiandai. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Unaweza ukafungua akaunti kwa ajili ya watoto wako. Ukasema hii akaunti nataka nianze kuweka akiba kwa ajili ya watoto wangu. Labda mwanangu labda yupo darasa la ngapi? Labda la 5. Nataka labda mpaka miaka miwili, manake la 6. Sasa hivi wanashaga la 6, si ndio?
Wataanza mwakani.
La 5.
Wataanza mwakani.
Mwakani. Unaona sasa? Kwa kama una mtoto leo yupo darasa la 4, Maanake unaweza ukamfungulia akaunti ukaweka kidogo kidogo tu, kidogo kidogo tu, sio kuweka nyingi, kidogo kidogo. Baada ya miaka 3 ili aanze form 1, una pesa ya kumpeleka form 1. Sio anafika form 1 haelewi hata anaanzia wapi, huelewi, huna hata sare, huna hata hela ya nini, wakati kuna pesa umezitumia vibaya vibaya. Bwana asifiwe sana. Ukimfungulia ile akaunti, hata kama kila mwezi ukawa unaingiza shilingi 5,000 kila mwezi au 10,000 mwezi wote, tafuta 10,000 tupia, mwezi mwingine tupia, mwezi mwingine tupia. Kwa mwaka ukiongeza tu 10,000 10,000 kwa mwaka, maana una 120,000 umetunza kwa ajili ya mwanao. Fikiria miaka 3 ijayo utakuwa na shilingi ngapi? Ni pesa nyingi. Jamani, naeleweka vizuri jamani?
Amina.
Naeleweka vizuri? Ukiona matajiri sio kama waliamka wakawa tajiri. Walianza hivi hivi. Walikuwa kama wewe. Sio kama kuna mtu ambaye ni tajiri leo ambaye mfano sasa hivi tajiri wa dunia. Huyu amezaliwa familia ya kimaskini, yani kimaskini. Ila leo ndiye tajiri wa dunia. Alikuwa kama wewe hivyo hivyo, ila akaanza kuweka nidhamu ya matumizi ya nini? Ya pesa. Akawa anajibana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Si unapata pesa unataka ule mpaka tumbo liwe hivi. Tunza kwa ajili ya kesho. Kesho ipo. Tumia pesa vizuri. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna muda ambao yani kama ulikuwa na milo 4 kwa siku, punguza milo. Kula hata miwili inakutosha. Ile ambayo ungekula milo miwili iweke akiba. Izalishe. Matajiri wote duniani unaowasikia wa Tanzania na wapi, walipokuwa wakijitafuta, walianza taratibu, walianza kujibana, kubana matumizi ya vyakula. Walikuwa hawali ovyo ovyo, lakini leo wanakula wanachotaka, kwa sababu kuna miaka ambayo alikula vyakula vya ovyo ovyo, ila leo anakula anachotaka. Ila ukimuuliza umefikaje hapo, sio Freemason. Alifanya kazi, alifanya biashara, aliwekeza, alitunza, alikuwa na nidhamu ya kutumia pesa, alikuwa anatumia ovyo ovyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi nilipoanza kuweka akiba, yani ndo nilianza kufunguka ufahamu wangu. Mimi hapa hata unipe shilingi 5,000, elfu ngapi? 5,000. Siri yote. Siwezi nikala yote 5,000. Lazima nitatunza hata shilingi 1,000 nitaitunza. Ikifika 5,000 naingiza kwenye account. Ukinipa 10,000 siri yote natunza hata shilingi 2,000 au 3,000 naiweka akiba. Naitumia 7,000 hiyo nitanunua hivyo. Yes, situmii yote, lazima ni budget niweke akiba. Nikikwambia hapa kuanzia mwezi wa kwanza mpaka huu mwezi nimetunza kiasi gani, ni siri yangu.
Sawa.
Haleluya.
Amina.
Ni siri, ni siri ya kambi hiyo. Nataka sasa nikutie wivu. Anza na wewe kuweka, anza kutunza. Muda ambapo bado una nguvu mama, unapatapata vihela, unafanya kazi, tunza akiba. Utakapofika umri ambao huwezi kufanya kazi, wewe kazi yako ni kumwambia mtumishi, hebu niingizie shilingi kadhaa kwenye simu yangu. Nakuingizia chapo. Niingizie shilingi kadhaa, unaingiziwa. Niingizie kadhaa, unaingiziwa, kwa sababu umetunza. Una akiba umeweka. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu ana sababu ya kutoanza leo kujipa nidhamu ya kutumia fedha. Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Unaweza ukafungua akaunti ya kwako, lakini pia ukafungua na akaunti ya watoto wako. Hata akaunti ya mume wako kama unayo, mwambie mume wangu, fungua akaunti, sio unatumia tu pesa tu ovyo ovyo. Fungua akaunti, unaweka nini? Akiba, tunza akiba. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wende nimalizie, alafu tumshukuru Mungu niwe nimemaliza somo la hela. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa njia nyingine itakayokusaidia kuinuka kiuchumi ni kupunguza matumizi yasiyo ya lazima. Amen. Andika, kupunguza matumizi yasiyo ya lazima. Yaani kama kuna kitu ambacho usipokipata haufi, kiache.
Kiendage ya.
Kiache. Haleluya. Mimi naamini kama ukimaliza mwezi hujala kitumbua haufi. Si ndio jamani?
Kabisa.
Ninaamini kabisa haufi. Amen. Ukimaliza mwezi hujala nyama haufi pia.
Yes.
Haufi. Leo nyama, kesho nyama, kesho kula nyama. Wewe unataka Uwe mnene kia, yani umalize dunia nzima. Bwana asifiwe sana. Kuwa na budget. Kama nyama ipangie maisha kwa mimi kwa mwezi nitakuwa nakula nyama mara tatu inatosha. Amen.
Safi.
Sio kila siku nyama, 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 nyama. Samaki nini wewe? Pepsi. Yaani inawezekana mama mchungaji anapendaga Pepsi sana.
Pepsi.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yeah, kuna vitu vingine sio kila kitu mpaka ule mpaka ule mpaka ule. Punguza matumizi yasiyo ya lazima.
Yes.
Unakuta mtu kila siku unakula mboga tatu, wewe mboga tatu umeweka hapa si nini, hapa si mboga gani, wewe unataka uwe nani kwenye hii dunia kwa kula? Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Mboga moja inatosha. Bwana asifiwe. Utakapopata, yani kwambia, yani hapa nipo nakutengenezea mazingira ambayo utakapopata sasa pesa nyingi unazo umejiwekea akiba, utakula unavyotaka. Sawa jamani? Muda ambao una vichache, vibajeti vitumie taratibu. Utakapopata vingi huko utajichana, utakula unavyotaka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Muda ambao bado una vichache, kula kidogo, weka. Kula kidogo, tunza. Kula kidogo, tunza. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya. Mimi jana nimwambia nina akaunti ya watoto wangu na sijawazaa na siwajui hata sura zao. Ila nimewatunzia hela. Hela zao nimezitunza, zipo na kila mwezi naweka. Yaani hapa nikitoka hapa mwisho huu mwezi naweka hela. Bwana asifiwe sana. Naweka hela ya watoto ambao siwajui. Haleluya. Ile nawatengenezea mazingira Mungu atakaponipa watoto hawatahangaika hangaika. Haleluya. Kama nikianza kujiandaa leo, nikishafika na pesa nzuri ya akiba ya watoto, siwasomeshi mashule haya ya kijijini haya. Siwasomeshi mashule ya vidumu na mfagio tunaitaga. Lazima wasome shule nzuri, shule ambayo anapikiwa na uji. Sio hapa mtoto anatoka saa 1 anarudi mpaka anatembea hivi, njaa imemvuta. Huko anapikiwa chai, anapewa mandazi saa 4, anapewa safi. Amen. Amen. Ninyi mama ambao bado mna watoto wadogo, ni anzeni kuandalia watoto mazingira mazuri. Sio mnawasomesha shule ya kinini. Shule gani iko hapa ya shule ya msingi? Kinyika, shule ya Kinyika. Wewe umesomea Kinyika, baba yako amesomea Kinyika, wewe umesomea Kinyika, mume wako amesomea Kinyika. Kinyika, Kinyika. Wewe. Mpaka anatoka darasa la 7 hajaweza kusoma na kuandika. Sababu kuna vitoto ni vingi.
Ya Nyarukoro.